Dawa ya deni ni kulipa. TANESCO inadaiwa bilioni 820 na TANESCO yenyewe inadai pesa. Kuna mashirika maalum yanadaiwa pesa. DAWASA, idara ya maji inadaiwa, yenyewe inauza maji. Kwa nini isilipe hela za TANESCO? Mheshimiwa, wakala wa umeme Zanzibar ZECO wanadaiwa pesa bilioni 123. Wakala, Mheshimiwa Naibu Spika, tofauti na kitu chochote. Ni sawa mimi na duka langu, wewe unaleta mali yako na kuuzia kwa bei unaonipa mimi na kurudisha zile hela. Cha ajabu ZECO hairudishi hela TANESCO. Ni aibu. Serikali nzima ya bara inadaiwa bilioni 40, ZECO inadaiwa bilioni 123. Tutafika wapi na wapi? Kwa hiyo nawaomba TANESCO wawe na mtindo wa kukatia umeme popote wanapodai. Haiwezekani kuleana namna hii. Kuna wizara zaidi ya zote za serikali ya bara zinadaiwa, zote zinadaiwa. Hakuna wizara hata moja isiyodaiwa na TANESCO. Ni ajabu. Mtu binafsi, mwanakijiji ambaye hana mbele hata nyuma, anaona umeme kwa luku, mwisho wa mwezi hana hela, hapati umeme. Lakini kuna wizara za serikali hapa pamoja na mashirika ya serikali makubwa hayalipi deni la TANESCO. Haiji kwenye akili ya binadamu kabisa. Dawa ya deni ni kulipa. Mwanakijiji hana mbele hana nyuma hana chochote, analipa deni la TANESCO, anawekewa luku. Na TANESCO lazima ifanye operation nchi nzima, hasa miji mikubwa. Kuna wizi wa ajabu wa umeme katika nchi hii, kuanzia Dar es Salaam, akaenda Arusha, akaenda Mbeya, akaenda Sumbawanga, popote pale penye mji mkubwa kuna wizi mkubwa wa umeme. Naomba Wizara ya Nishati na Madini, kama ina wafanyakazi wengi, kazime JKT, wachukue kwenda nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji. Haiwezekani shia upata hasara namna hii 880 milioni. Kuna wizi mkubwa wa umeme. Tatizo la REA ndugu zangu ni kutopata hela za serikali. Tuliamua hapa mafuta shilingi 150 iende REA, lakini hela haziendi. Asilimia 40 ndio hela zinakwenda. Zikishingia hazina hela zile hazitoki kwa wakati. Wakandarasi hawafanyi kazi kama hawapati pesa. Mradi wa shilingi milioni 200 utafika milioni 300 kwa riba, kwa sababu pewe kwa wakati. Kwa hiyo naiomba serikali, hela tunazoamua hapa bungeni za 150 kila lita ziende moja kwa moja REA. Haiwezekani zikifika hazina zinakwama, zinatoka kwa masharti au zinabadilishwa badilishwa njiani. Haiwezekani. Ipeleke hela za REA ili wananchi wafaidike na umeme. Hatuwezi kumaliza vijiji hivyo 7,000 kama pesa haziendi. Tunadanganyana hapa. REA wanapata kiwango cha chini cha pesa, hawawezi kuendelea kuweka umeme vijijini kama hapati pesa. Tumeamua hapa, na mafuta ni hot cake, inauzikana mafuta. Tunauza mafuta, hela zinaingia, lakini hazijulikani zinakokwenda. Haiwezekani. Lazima wapewe pesa zinazohitajika ili wakandarasi waanze kazi yao. Vile vile shauri TANESCO, sehemu za mapori makubwa REA wapeleke nguzo za zege kuondoa hujuma ya kuchoma mapori na nguzo kuungua. Kuna mapori mazito na watu wetu hata kuwapigia mbiu useme mpaka uchoke, lakini kila msimu lazima wachome mapori. Hao watu ni hatari sana. Kwa hiyo nawaomba mimi, sehemu ambazo ni misitu minene waangalie kutafuta nguzo za zege ili kuepuka kutia hasara TANESCO. Ni aibu kubwa kwa serikali, ni aibu. Tumekuwa kama Burundi au Rwanda ambao hatuna bandari. Tujiulize mara mbili mbili, kuna nini hapa? Kuna mdudu gani? Lazima tuimarishe bandari zetu ili wananchi wafaidike na bandari zetu. Hatuwezi kwenda ovyo ovyo sisi kunafanya kazi ovyo ovyo, na serikali iwe kali kidogo. Kwa kiongozi yoyote anaingia tenda manunuzi ya ajabu ajabu na tuumia, si mdudu wa manunuzi huyu, lazima achukuliwe hatua kali. Haiwezekani wewe kitu unajua, hata kwa mimi sikusoma wala sio mkandarasi, unajua kabisa hichi kitu shilingi 10, unaenda kuandika shilingi 500 na unatia sasa cheki inatoka. Kusema kweli, hao ndio maadui wa nchi. Hao nizungumza siku zote hao. Huyu mdudu manunuzi huyu tungewakamata au tukapiga hata risasi siku ya Ijumaa au Jumapili au watatu wanne, wangeshika adabu.